Baraza la Viongozi wa Kiislamu la KEMNAC limejitokeza kupinga vikali kauli ya shirika la SUPKEM ya kuwa Waislamu hawaitaki BBI.
Before we start our press conference, members of the media,
Akitoa taarifa yao kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa baraza hilo Sheikh Juma Ngao ameeleza kuwa wanaheshimu maoni ya SUPKEM lakini hawakuwa sawa kujumuisha Waislamu wote kuwa hawaitaki BBI.
we will first introduce ourselves so that you may understand whom I'm talking
Ngao ameeleza kuwa licha ya kuwa wanaunga mkono BBI lakini wametaka mapendekezo ya kujumuishwa katika ripoti hiyo kama alivyotaja.
From my right, I have one of the senior members. Tumekusanyika hapa leo tukiwa viongozi wa KEMNAC na mashirika mbalimbali kama mlivyosikia, na lengo na shabaha ni kurekebisha yale ambayo jana SUPKEM ilifanya na NAMLEF na CIPK kwamba msimamo wa Waislamu hawataki BBI. Haya si maoni ya Waislamu, kwa sababu si kila Muislamu Kenya na si kila shirika Kenya ni memba wa BB, ni memba wa SUPKEM au memba wa NAMLEF au CIPK au NEWCAM. Vyama vingi sana, Waislamu wengi sana, wengine hawana haja hata na kusikia vyama hivi. Lakini sisi kama Baraza Kuu la Ushauri nchini Kenya, KEMNAC, na vyama vingine hapa, tuheshimu maoni yao kama viongozi, lakini hayakuwa maoni ya Waislamu wote wa Kenya kwamba hawataki BBI. Vile vile kuweka wazi zaidi ni kwamba ukiangalia waliosign memorandum yao jana, hamkuona KEMNAC imesign, hamkuona Shamla imesign, hamkuona Network ya Madrasa imesign. Kwa hivyo wao kama mashirika na wafuasi wao labda ndio hawana haja na BBI, lakini si mashirika wote ya dini ya Kiislamu na si Waislamu wote. Watarekebisha.
Wakati huo huo, Sheikh Amir Zari ambaye ni mwenyekiti wa walimu wa madrasa ameunga mkono pendekezo la walimu wa madrasa kulipwa mishahara na kutambulika kikatiba. Hata hivyo, viongozi hao wamekubaliana kwa kauli moja kuwa Wakenya waunge BBI mkono kwa sababu lengo kuu ni kuzuia umwagikaji wa damu wakati na baada ya uchaguzi na ugavi wa mamlaka ya viongozi wa juu wa kitaifa.
Hata leo Amerika, Trump pia analia kwamba imeibiwa kura, eh?
Na hakuibiwa.
Na kuibiwa kura. Sasa muhimu ni kwamba hii BBI iweze kupewa nafasi watu kwa maoni yao, waseme ni viongozi wa aina gani ambao wanataka wawe katika uongozi. Leo nitapa good example. Leo kama Uhuru Kenyatta kuingilia kati katika Nairobi City Council, kumleta General Badi kuja kuangalia matatizo ya City Council, isingekuwa vile leo ilivyo. Sasa tuangalie ni uongozi, ni upigaji kura ama ni katiba. Lakini mimi naamini kabisa kama inaweza kupata viongozi kisawasawa, waadilifu, waweze kutekeleza majukumu yao bila upendeleo, mimi naamini nchi hii ina nafasi kubwa zaidi. Lakini tukumbuke kwamba mpaka dakika hii ni zaidi ya miaka 50 bado katika demokrasia. Sasa nchi kama Uganda, chukua mfano mzuri kwa nchi kama Rwanda. Kama si Kagame ambaye alikuwa mwanajeshi akaanza kuirescue ile nchi, isingefika pale ilipo sasa hivi. Leo Rwanda ni kielelezo kikubwa katika Afrika. Sasa sisi kama Wakenya lazima tujiulize, are we fed up with democracy? Tutaka watu kama General Badi waje waongoze nchi, kwa sababu basically that be the only thing. Kwa sababu sasa hivi sisi kama Wakenya, especially vijana youth, sisi tokaa chini ya mabomu yaweza kulipuka anytime if we're not very careful. Kwa hivyo we should not take Kenyans for granted. Ni lazima ikiwa BBI iangazie masala muhimu ya wale watu wa chini kuweza kuangalia matatizo yao wako wapi, na wa viongozi wawache kuendeleza ufisadi, kuendeleza ukabila, kwa sababu hao ndio matatizo. Na ukumbuke kwamba wananchi wanaangalia, sio kwamba ni wapumbavu. Wananchi especially vijana youth, hawa ndio wanataka kuona mabadiliko katika nchi ya Kenya, kwa sababu sisi umri wetu unakwisha.
Kwa hivyo unless kutakuwa na sababu, kutakuwa na nini, deliberate action kurescue vijana wetu in terms of poverty, in terms of employment, Kenya is in big trouble.
Nikiripotia Al Shifaa TV, niite Christine Kilei.